Mahakama ya Hakimu Mkazi Wilaya ya Iringa imemhukumu kifungo cha maisha Bwana Nuhu Daudi Mangesa kwa kosa la kumwingilia kinyume cha maumbile mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 10. Hakimu mkazi wa mahakama hiyo Saidi Mkasiwa alitoa hukumu hiyo baada ya kuridhika na ushahidi uliotolewa na upande wa jamhuri. Akisoma hukumu hiyo, Hakimu Mkasiwa anasema mshtakiwa amepatikana na hatia ya kosa la kumwingilia mtoto kinyume na maumbile, hivyo anahukumiwa kifungo cha maisha jela. Aidha, anatakiwa kumlipa mwathirika fidia ya shilingi milioni 7. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, Machi 6 mwaka huu katika eneo la Kihesa mkoani hapa, Mangesa alimwingilia kinyume na maumbile mtoto huyo. Hata hivyo, wananchi mkoani Iringa wamekuwa na maoni tofauti juu ya maamuzi ya mahakama.
Ni sawa kabisa, yaani hakuna tatizo, kwani ukikaa muda mrefu ni kiasi gani unagharimu watu mida yao, nyakati zao na vitu mbalimbali, kwa sababu watu kwenda kusikiliza kesi kwa ajili ya mtu sio sawa kila siku. Lakini kama utaratibu umetolewa kwa wakati na mambo yote yamezingatiwa, mimi nafikiri huo waraka ni sawa kabisa. Hukumu yenyewe ya kifungo cha maisha ni sawa, maana hakimu au jaji angeweza kutoa kuanzia miaka hata mitatu mingapi, lakini kwa kuwa imeandikwa ya kwamba kwa kosa hili la kulawiti lazima iwe kuanzia hapa au miaka 30 na kuendelea, hiyo ni sawa. Ila sasa juu ya kusema kutoa compensation kwamba unafungwa maisha halafu wewe unatakiwa pengine sasa huku nyuma ulipe pengine kiasi fulani kumfidia yule aliyeathirika. Kuna mambo mawili nayoyatazama mimi. Jambo la kwanza ni kuona ya kwamba huenda wako sahihi, lakini kama umefungwa maisha, mwenye kulipa huku, mwenye kumfidia mwathirika ni nani? Wewe unaenda kwenye jela, anayefidia mwathirika ni nani? Hiyo ni moja. Mimi nilikuwa na shauri kwamba kama mtu anahukumiwa miaka michache, halafu unamwambia unalipa fidia, na fidia inalipwa sasa kabla hujaenda jela, na kama fidia ile unalipa basi miaka 3 au 4 au 5 itakuwa na faida, unafungwa ile halafu unatoka hiyo hiyo, ingekuwa na faida. Lakini kama wanakwambia unafungwa maisha halafu ulipe na fidia, hakuna atakayewajibika kwa sababu umefungwa. Ila sasa kama ndugu wanaona umefungwa miaka michache halafu wanasema ulipe fidia, hawa wangekazana kuhakikisha ya kwamba wewe huyu mwathirika analipwa fidia kwa wakati, ili hatimaye ndugu yao aweze kutoka kwa wakati kwa miaka iliyotajwa. Hii ina maana gani? Ina maana ya kwamba kama mtu huyu ameshindwa kulipa fidia baada ya miaka 3 au 4 au 5, maanake hukumu inaendelea, inaweza ikaenda mpaka maisha kwa kuwa ameshindwa kulipa ile fidia. Sasa ukimfunga maisha halafu alipe fidia, nani atakayelipa huku nyuma? Maanake wale waliobaki hawakukosa, hawahusiki. Na huyu mtu pengine ambaye amefanya kosa hili baya kabisa kabisa, hana kitu chochote, hana mali yoyote, hana chochote cha kuweza kusema kinachukua nafasi kwenye fidia ile.
Mimi naona kifungo na faini, yani hapo unakuwa unachanganya watu, kwa sababu huwezi mfunga mtu kifungo cha maisha alafu kwa mtoto tena faini ya milioni 7. Ile faini ya milioni 7 nani anaenda kuitoa? Hapo anayetakiwa kutoa ni yule aliyefungwa. Je, anapewa kazi kulipa au ni ndugu zake tena wanakwenda kuchanga hiyo hela? Sababu kama ni ndugu zake wanakwenda kuchanga, bado itakuwa unakandamiza wale ndugu ambao hawahusiki na kitu chochote, na bado mtakuwa mjamsaidia yule ambaye mmemfunga. Na hata familia ikiacha kutoa ile pesa ni sawa, kwa sababu mtu wao hawezi kutoka. Na je, kama yule mtu ana familia, Ile familia yake atakuwa ameiacha na bado inaendelea kuteseka kwa ajili ya kudai kulipa deni ambalo halina maana yoyote na yule mtu aliyefungwa. Swala la mashauri halina tatizo kwa sababu inategemea na ushahidi umepatikana haraka kiasi gani. Maana kinachomfunga mtu ni ushahidi. Kama ushahidi ushapatikana huwezi kusubiri, kwa sababu utachukua unasubiri kitu gani? Kwa hiyo kama ushahidi umeshatoka ni haki kutoa hukumu, lakini tatizo linakuja hapo kwenye hiyo milioni 7. Analipa nani?